One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Yes TV Online kwenye Make It kama DJ na leo kwenye exclusive interview nakutana na msanii fulani hapa kwetu Nyarugusu Camp na sitamtambulisha kwa siku ya leo, mwenyewe ndo atataja jina lake. Bwana, kama ni first time fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi na kuwa chonjo sana kusikiliza atakacho kuongea kwa siku ya leo. Mambo vipi brother?
Salama sana.
Kama kaa familia inasemaje?
Kabisa. Iko poa.
Labda mgeni anasemaje?
Vyote viko poa. Nikisema vyote viko poa, usiniulize swali lingine tena.
Yaani kila kitu kiko poa kabisa.
Yes.
Alafu leo sikutaka kutaja jina lako, nataka utaje jina lako mwenyewe, unaitwa nani?
Mimi naitwaga King Koman.
King Koman.
Yeah.
Ah, ndio jina lako jina lako la uhalisia au vipi?
Kwa nikisema King Koman nimemaliza hivyo.
Umemaliza.
Kwa ni uhalisia, ni utani, ni kila kitu.
Kwa hiyo hutaki kuelezea sana kuhusiana na jina lako.
Linaeleweka. Jina lenyewe limejieleza.
Inaeleweka. Labda na hayo maeneo labda tungetamani kufahamu na watu wanatamani kufahamu umekuja kufuatilia issue gani?
Hapa mimi napita tu.
Unapita.
Yeah.
Wewe ni mpitaji.
Ni mpitaji kwa hapa Sky.
Hapo kaa.
Yeah.
Yaani na unaelekea wapi labda?
Kuna mtu naenda kumfuata huko mbele.
Nataka kumfuata.
Mm.
Ni mtu gani? Dem nini au chali fulani?
Ni dem, niseme ni dem.
Ni dem.
Yeah.
Vipi mambo ya ndoa? Wewe bado hujaingia kwenye ndoa vipi?
Kwenye ndoa? Nipo kwenye ndoa.
Lakini upo kwenye ndoa lakini mbona unaingilia mambo ya mademo vimba hapo sijaelewa bro.
Hicho niseme ni familia yetu ndio ituruhusu hivi.
Ndio hivyo ni humo humo mwenye familia ndo mnazama humo.
Kwa familia iniruhusu niwe na mademu, niwe na wake kwa hiyo so mimi nilaumiwe.
Yeah.
Mm.
Familia ndo yalaumiwe sasa.
Ndio.
Labda jina demo wako ni nani?
Ah. Unataka ukamloge?
I know, si tunajua na kuna watu wanatamani kumjua demo wako.
Hamna. Hamna.
Lakini unajua mpaka sasa hivi mwenyewe anatamani kusikia unamtaja kwenye media ili ajisikie furaha.
Kumtaja na wengi. Kwa hiyo nikimtaja mmoja hapo msala utakuwa kwa wengine.
Kuna wengi sana.
Na wengi sana.
Unaweza ukanipatia namba moja nikampigia?
Umpigia una dakika? Kwa unampigia kwanza ongea naye nini kwanza kwa mfano?
Ah, mimi na kuna vitu nataka nimuulizie.
Nitakupa interview kisha.
Kisha sasa ningependa unipatie sasa hivi kwenye interview nimpigie.
Yeah. Ni wengi, mimi nakwambia ni wengi. Kwa hiyo nikikupa namba ya mmoja hapa itakuwa ni msala kwa wengine.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kwa wachumba zako sasa.
Kwa hiyo siwezi nikakupa hata mmoja.
So
Kwa maybe nikupe interview kisha nakupa utaongea naye huko, lakini usiniseme mimi.
hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wachumba zako basi wanatamani wapatie neno moja kutoka kwako.
Wachumba wangu.
Yeah.
Neno moja.
Yeah.
Sina neno kwa leo, maybe kesho.
Hawana neno kwa leo.
Sina muda ya mapenzi leo.
Au twende kwa upande wa ndoa, mke wako naye neno moja basi.
Mke wangu. Bro, tuseme ya ndoa ni siri.
Yeah.
Ya ndoa ni siri. Kwa hata demu naweza nikakwambia, lakini ndoa sasa nikakwambia.
Lakini ya ndoa kuna neno fulani baby sijui vipi au upoje nini kama SMS fulani, lakini sio mpaka mambo ya ndani sana.
Baby upoje? Mimi nalala naye, naamka naye. Kwa hiyo inatuhusu sisi wawili.
Yeah.
Yeah.
Yaani kama unakataa kitu fulani hivi.
Yeah, mke wangu sio wa kwenye mitandao.
Yeah.
Yeah.
Labda tuende kwenye masuala ya kikazi sasa. Kazi yako inaendeleaje mpaka sasa?
Kazi niseme inaenda vizuri alafu inaenda vibaya kivile.
Na unavyosema kwa inaenda vizuri na vibaya, bado hapo
Yaani nisipe 100% kwamba inaenda vizuri kwa sababu kuna matatizo au kuna majanga fulani kwenye kazi.
kuna matatizo fulani.
Yeah.
Unaweza ukatubia siri matatizo gani hayo?
Unajua kwenye kundi yetu sisi tupo wanne.
Yeah.
Na kama tupo wanne, kwenye hao wanne kuna watu ambao washaanza kujitoa sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo niseme hapo ndo kuna matatizo. Ila hiyo changamoto tukiweka sawa, naweza nikakwambia 100% zipo.
Yes.
Yeah.
Na watu ni kama nani kwenye kundi lenu?
Nyag D sijui juzi kati hivi aliposti status kwamba mimi naachana na mambo ya muziki sijui nini na nini na nini na nini, ila sijamfuatilia sana wala kumuuliza sana kwa ila amani nikaushie tu, lakini hayo ndio matatizo tunapambana nayo hayo.
Yaani ndo matatizo, labda haujajaribu kumuulizia kisa gani unajaribu kuongea kwa unataka kutoka kwenye mziki.
Bro, unajua mtu akishaamua yake ukimwendea kiharaka haraka maybe hujui kuna tatizo, maybe ni mimi ndo Nilimkosea hivyo nikienda kichwa kichwa hivi akanitukana kani nini eh?
Yeah.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo inabidi kwanza tumtulize alafu mambo mengine yataendelea.
Labda kwenye kazi yako una kitu gani ambao unatuandalia sie mashabiki?
Sijaandaa.
Hujaandaa?
Eh.
Inakaaje sasa?
Kwa mimi nikisema sijaandaa ni matatizo hayo hayo. Kwa nikimaliza changamoto zangu nitawaita tena. Nikwambie bro, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi nishamaliza, kwa nimeandaa hiki. Yeah.
Yes. Na kuna mashabiki zako ambao sasa wameshakumisi au kumisi sauti yako, wanatamani kuisikia hata kidogo ukiwaimbia kitu fulani hivi.
Kwenye status yangu kila siku huwaga na post verse.
Yeah.
Kwa hiyo sisemi kama kuna mtu ananimisi. Labda amisi nikipanda YouTube.
Yes.
Lakini kwenye status kila siku huwaga na post ninachana na nini na nini. Hata TikTok yangu ni hivyo hivyo.
Yaani unaposti kila siku.
Yeah, kila siku. Kwa mashabiki zangu usiwadanganye na wala hawezi kudanganya.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wakinimisi ni kivingine.
Yeah.
Yeah.
Labda yaani kwenye industry ya muziki ushawahi kufaidika kitu gani kikubwa?
Mimi na vingi nilivyofaidika kwenye industry ya muziki, kama ukiniona nilivyo tu ni muziki.
Yeah. Ni muziki.
Kama namiliki simu ni muziki. Kama napendeza ni muziki. Kwa ni vingi navyofaidika, hata wanawake wenyewe ni muziki bro. Kwa imagine kwa hii sura yangu tu wembamba huu nisingekuwa naimba ningekuwa na demu.
Yeah. Hayo yote ya Mungu hayo bwana.
Maybe wanionee huruma.
Ya Mungu hayo.
Yeah.
Labda uliongelea kuhusiana na masuala ya simu, then kuna watu mpaka sasa hawajajua simu yako unayoitumiaga na wanatamani kujua unatumia simu gani.
Mimi tuseme kwenye muziki ili nikueleweshe vizuri.
Yeah.
Mimi the first time napata simu nilipataga ni simu sijui Spark nini ile.
Yeah.
Ndio simu nilianza nayo.
Yes.
Ilikuwa ni 2020 ndio nianza kumiliki simu kubwa, kwa hiyo nisidanganye.
Yeah. Yeah.
2020 ndio nianza kumiliki simu kubwa mpaka leo. Kwa kipindi hicho ndio nilianza kwanza na simu.
Yeah.
Wakaja watu wakaninunulia masimu, lakini kwa sasa hivi niseme simu hii sio ya muziki ya sasa hivi.
Yeah. Ni simu ya pesa zako mwenyewe.
Mimi mwenyewe bro.
Labda ndo tungetamani kujua ni simu gani hiyo sasa.
Hii hapa.
Ndio hiyo sasa. Kuna watu hawajaijua jina sasa.
Hii hapa.
Oh, natisha sana brother.
Yeah, ndio simu yangu.
Simu kali sana.
Sio kali.
Sio kali.
Sio kali, sio kali kivile.
Yeah, simu ya kawaida.
Yeah. Ni kawaida tuelewane tu nawasiliana naye nini na nini na nini, kwa ndio hivyo.
Yeah. Labda kwenye nje ya kazi yako ya muziki una kazi gani nyingine?
Nje ya kazi ya muziki na kazi zingine, sio na kazi nyingine, na kazi zingine. Ila tuseme kazi kubwa na kujitegemea ni muziki.
Kazi gani kwa mfano? Yeah.
Ila nyuma ya muziki na kazi zingine. Ila sio za kuweka kila mtu ajue.
Kwa nini sasa?
Kuna kazi zingine za aibu.
Kazi za aibu.
Yeah.
Kama kulima lenga lenga vipi?
Hivyo hivyo acha tuachane nayo tuendelee.
Ya ndo hapo sasa.
Tuachane.
Yaani hutaki kuweka kila kitu bayana.
Yeah.
Labda una neno gani kwa mashabiki zako?
Mimi niseme tu nawapenda na watuvumilie.
Yeah.
Unajua mpaka mtu afikie kufanikiwa au nifikie malengo yangu, changamoto waga ni nyingi sana.
Yeah.
Na hizi changamoto zinanipa elimu, zinanifundisha kitu fulani hapa nilipokwama, kesho siwezi nikarudia makosa, iwe hivi iwe hivi iwe hivi iwe hivi.
Yes. Yes.
Yeah.
Au na neno moja kwa mtu aliyokutoa kimziki.
Aliyenitoa kimuziki ni nani?
Au si ndio unajua si siri yako sasa?
Mimi ndo nauliza aliyenitoa kimuziki ni nani?
Yaani hakuna mtu aliyekuinua kimziki kabisa.
Mimi sijui, labda yupo unamjua we. Ni nani?
Ah, mimi simjui sasa, hiyo inatoka kwako.
Hata na mimi simjui.
Yaani humjui kabisa.
Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Nasema nawapenda sana na wasisahau kutufuatilia. Unajua sisi bila wao hatupo.
Yeah.
Na hivyo tu.
Yes. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni DJ Prince yule yule kwenye mic, utaka niite Allen mtu akili nyingi bwana, aliko nyuma kamera director Sake. Kama ni first time fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi